Naam, ni wakati wa tuanze pale na Vijimambo. Tenda pita pita za kwangu baadaye. Ni wakati wa Vijimambo, mpendwa msikilizaji na mtazamaji. Nilikuwa na tafakari tu katika msimu huu wa Krismasi zamani, watu wameweza kufurahisha jamii zao, wale ambao wameweza, wale ambao wako sawa kimfuko, wengine wametulia tu pale nyumbani, hamna shida. Ila tunatafakari kuhusu jambo moja. Wewe ambaye ni baba ama mama, unapoenda kufurahisha watoto wako, wengine ni mateenagers, wengine ni wadogo, na haswa wale ambao wanapenda kuogelea, mnaenda kwenye swimo na kadhalika. Ni lazima tu uende kwa swimo moja na mtoto wako, na wewe mwenyewe unataka kuswim pia, alafu unavalia viajabu. Kuna wale ambao wamebarikiwa wako na swimo pale nyumbani, kwa nyumba zao wako nazo pale rooftop, unapata kuna kiswimo na kadhalika. Must it be kwamba unavalia mavazi fulani ambayo si sawa? Mama, umeenda na son wako, Son wako ni teenager, yako tu miaka pale katika teenage age, ni teenager, alafu mwenyewe unavalia ni kama uko nusu uchi, ni uko na son, your own son. You know, wakati mwingine tutafika mahali tunasema ni shetani, ni saitani, lakini ni wenyewe tunamkaribisha. Sasa imagine unavalia, unajua nyakati tukikua wazazi wetu walikuwa hata wanavalia mavazi marefu hata magoti yaoni. Ni mzazi wako, lakini sasa hivi unavaa kale, unajua kale kanguo kanakaa kakwenda kuswim, unajua unakaelewa. Unakaa ni kama umevaa tu nguo za ndani, ni kama ka vest, alafu kanakaa kama si vitu vya kutaja hewani hata. Lakini ndio hiyo umevaa na uko na your son, mnaingia naye kwa maji, mna swim, ama labda unamtrain na kadhalika. Si utafute mtu mwingine kumtrain. Mzee jibaba hivi uko na binti yako teenager, mnaenda naye, wewe umevalia ni kama suruali ya ndani tu na kavest, ama hata huna chochote. Nafikiria si vema, si tabia nzuri. Hata kama unasema this is my son, this is my daughter, hakuna issue, lakini nini unaonyesha the public? Mpaka mnapiga picha mnaweka kwenye mtandao, hauna aibu. Hiyo nafikiri kwangu, nafikiri ni tabia chwara. Ikiwezekana kama lazima uswim, unapenda kuswim, labda unaweza valia mavazi mengine. Kuna mavazi, kuna swimming costumes nzuri zile zinakaa nadhifu kidogo. Ama la sivyo, kama lazima uvalie ile ambayo unavalia, siende kuswim pahala pako, wacha yeye swim pahala pake. Itakuwa vema. Na si swim tu. Haya. Ni katika sehemu ya Vijimambo, mpendwa msikilizaji. Nikujuze kama wewe ni mmoja wa tabia hiyo, wakati ambapo wacha tu hata kwa simu unatembea na mtoto wako umevaa vibaya. Mama umevaa ni kana kwamba ni kahaba tu anatembea kwa barabara. Niruhusu niseme hivyo, samahani, lakini ni tabia ambayo unafanya hivyo, unamfunza mtoto wako nini? What are you teaching your son? What are you teaching your daughter? Anapokuwa aanze kuvaa vile unavaa, utafurahia? Will you be happy about it? Victor, umekuwa mkali. Wacha tuanze mwaka kwa ukali hivyo, ndio mambo yawe sawa, au sio? Lakini kama wewe ni mmoja wao, acha hiyo tabia. Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Usije ukafika mahali ukaita saitani ukasema ni saitani. Kama lazima iwe ni saitani, basi ni wewe. Kama basi ulimfunza vibaya. Lakini tuwalee watoto kwa njia za kiungu. Vitu vingine vidogo vidogo vinaweza onekana, lakini kwa watoto wetu in future vitakuwa na effect kubwa sana. Be very careful. Haya. Make sure umesubscribe pale kwenye Vijimambo pale, tafuta Victor Mandala kwenye YouTube, enda tu kwenye YouTube, tafuta Victor Mandala Vijimambo, utapata moja wapo pale chini kuna neno subscribe, click your subscribe, alafu ukiambiwa sign in, sign in na Gmail account yako, then hapo kando kuna notification bell, kalama kakengele, click tu pale na bila shaka utakuwa notified every other time tunapoweka Vijimambo kwenye mtandao wa YouTube. Subscribe, share, kuweka comment yako pale, semezana nami. Sijui umeona vitendo kama hivi pia nawe, tabia chwara zaidi. Hapa chini tu kuna neno subscribe. Niruhusu nifanye hivi. Naam. Hapa chini tu kuna neno subscribe. Kwa hivyo make sure umeclick hiyo neno subscribe, alafu ukiambiwa sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell ambayo iko hapo kando, itakuwa vema zaidi ili ukuwe notified. Kwa hivyo Mungu akutende wema, subscribe, click notification bell, share, kuweka comment yako na Mungu akutende wema. Mungu ni mwaminifu, au sio? Haya, sawa. Shalom.